Miezi 6 baadaye, raia hawa baadhi yao kutoka ndani ya vijiji vilivyofunikwa na tope ya volkano ya mlima Nyiragongo kwa sasa wanaishi bila matumaini kutokana na kupungua kwa kiwango cha vyakula ndani ya kambi hii tofauti na miezi 3 iliyopita. Maua Bibenji, mama mjane aliyempoteza mumewe pamoja na nyumba yake wakati wa mlipuko huu wa Mei 22, kwake kupata chakula cha jioni ni nadra, hali inayomtia wasiwasi haswa wakati huu wa maandalizi ya sherehe za mwaka mpya ambapo yeye pamoja na mamia wengine walioathirika wamekosa chakula na maji safi.
Ndiyo baba, mimi naweza kuonesha. Atuyue bonane, atuyue Noele, bamasite njo banapokea chakula, batoto wangu abapate chakula, njo banakula lengalenga ina mafuta chumvi. Mimi naenda lomba baba yangu. Ona kuna na mafuta, kuna lundagara kapima njo nakuwa njo tomate. Baba bamututete, tunasufrire sana sana. Baba yetu bote banaishia mulave, bapatron njo biko nakula mali ya siba yatima. Mutukumbuke baba yetu, muone kwenye tunangaika. Ni mulongo mwana nusu mina bufaa bwa kupepeta juu batoto bashibe bakunye mai balale. Tunateseka na aka karobe vile tunavala tunapewa na mwenye anatusaidia. Na batoto na aba bazee bote banasufrire sana. Atuyue fete, atuyue na bonane, na kuko mwenye alikuwa andika anarudia anatuacha.
Hapa kambini, baadhi ya waathirika wanawake na watoto waliotengana na familia zao wakati wa mlipuko wa volkano wa mlima Nyiragongo wamehifadhiwa ndani ya jengo hili la shule na wengine kwenye mahema bila matumaini ya kupewa msaada wowote. Ndani ya darasa hili anamojihifadhi mama huyu, hali ya maisha ni mbaya zaidi na kuwa tishio kubwa kwa maisha yake. Kambi hii iko mbali wa kilomita 10 kaskazini mashariki mwa mji wa Goma. Kwa sasa baadhi ya waathirika wameamua kuanza kuondoka ili kupata hifadhi katika familia za mapokezi baada ya kutoshughulikiwa na serikali ya Kongo. Mama huyu ambaye amepoteza matumaini ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, ombi lake kwa serikali ni kupata chakula na kumrejesha katika makazi yake badala ya kuishi hapa.
Tunaomba watusaidie. Hata na kabashi twende tafuta hata kwetu tutaenda na lala hata mbarabara. Kama tutalala mulave, kama ni mubarabara, tujitupe hako tujifunike na watoto tena busubutu anuni.
Idadi ya wale wanaotajwa kuwa waathirika wa mlipuko huu wa Mei 22 imekuwa ikipungua katika kambi zote tatu zinazohifadhi kutokana na njaa kali inayoshuhudiwa kambini.